Sio kweli kuwa muda wote maisha huenda kama unavyotaka. Kuna muda maisha yanakwenda kombo na mipango uliyopanga hubaki kwenye karatasi tu. Na kufia hapo hawi kabisa. Sasa hali hiyo ikikukuta unatakiwa kuikubali kuwa unapitia kwenye wakati mgumu. Na tengeneza mikakati haraka ya kujinasua kwenye hali hiyo. Vipindi vigumu visikufanye ukajiona kuwa Mungu hakupendi au watu hawakuelewi unachotaka. Hapana. Mungu anakupenda sana, ila anakuandaa kuja kuwa bingwa baadaye. Hivyo ili uwe bingwa lazima upitie nyakati hasa katika maisha yako. Pombe na sigara haviwezi kukurudishia tumaini la maisha yako hata siku moja. Kuchukia watu na kujifungia ndani hakuwezi kutatua changamoto zinazokukabili maishani mwako. Kuzima simu na kujichukia sio suluhu ya tatizo linalokukabili. Kitu kinachokusaidia ni kukubali ugumu unaopitia kwa sasa na kutafuta utatuzi wa ugumu huo ili usiendelee kupitia ugumu zaidi. Ni binadamu wachache sana wanaoweza kuwa na wewe pindi unapopitia magumu, lakini wengine huwa mbali na wewe kwa sababu asili ya binadamu huwa hapendi shida, na wewe una shida, ndiyo maana wanakukimbia. Matatizo hayana mmoja wala hayana mzembe. Matatizo ni kama ugonjwa, hata uwe mzima kiasi gani, lazima kuna siku utaumwa tu maishani mwako. Acha kujiona wewe ni wa kwanza kupitia matatizo. Kuna watu wana mizigo ya matatizo paka wakikuhadithia utajiona wewe upo kwenye starehe, hauna tatizo lolote. Amini, kuna siku yataisha hayo unayopitia na utarudi kwenye furaha ya asili. Trust me, please subscribe my YouTube channel ili uendelee kusikiliza motivation zangu, na amini utafurahi na kuzidi kuzipenda zaidi. Asanteni.